Na viongozi wa kidini wametoa wito kwa uongozi wa nchi kuwa makini zaidi kwa mahitaji ya Wakenya katika mwaka mpya. Akizungumza katika ibada ya shukrani ya kukaribisha mwaka mpya katika kanisa la Zoe Worship Center huko Kinoo, Mchungaji David King'ori alimtaka Rais William Ruto kutimiza ahadi zake zote za kampeni ambazo zilimfanya apendwe na wananchi, kinyume na kuanzisha sera ambazo haziendani na mwananchi wa kawaida. King'ori ameutaka uongozi wa nchi kukumbuka madaraka ni ya muda mfupi na hivyo wanapaswa kufanya kazi katika kuboresha maisha ya wananchi wanaowaongoza na si kwa manufaa yao wenyewe.
To our leaders, this is my cry, the cry of my heart. Let us understand that political leadership is seasonal, and we need to build legacy. Build legacy for yourselves, because this time you are there, the next time you will not be there. And it is my prayer that you retire peacefully, because you can imagine what would happen when you have nothing to show and tell the generations to come. My prayer to you, my fellow leaders, the church leaders, the political leaders, let us focus our leadership to the common mwananchi, and let us build them, let us help them, let us enlighten them for them to understand where they are going and what is expected of them.